Sasa mfalme wa Bongo Flava Alikiba amefanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye album zinazotrend Boomplay Tanzania kupitia EP yake mpya Starter. EP hiyo imeongoza chati hiyo ndani ya siku 3 tu tangu ilipoachiwa. Mafanikio makubwa ambayo yameipokonya nafasi ya kwanza album ya Jaymelody Therapy iliyokuwa ikishikilia nafasi hiyo kwa miezi 5. Hapo mwanzo rekodi hiyo ilishikiliwa na D Voice ambaye pia albamu yake ilidumu namba 1 kwa miezi 5, albamu yake ya Swahili Kid. Sasa zaidi ya mafanikio hayo ya kwenye Boomplay, Starter EP pia inaongoza kwenye Apple Music Tanzania kwa album namba 1. Nyimbo zote 7 za EP hiyo zipo kwenye Tanzania Apple Music Top Songs, hali inayomfanya Alikiba kuwa msanii wa pili mwenye nyimbo nyingi zaidi ambazo ni 11 kwenye chati ya nyimbo bora za Apple Music, akitanguliwa na Marioo mwenye nyimbo 13. Mafanikio hayo yameendelea kuthibitisha kukubalika kwa Alikiba na uwezo wake wa kuendelea kutaka kubaki kwenye kilele cha soko la muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tunafahamu mwezi huu mwanzoni Alikiba alisema na jambo lake ambalo hajawahi kulifanya, ambapo alisema ataachia EP yake ya Starter, na EP hii ilikuwa ikisubiriwa sana sana sana. Sasa EP hii imetoka na good news ni kwamba EP hiyo imefanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye album zinazo trend Boomplay na kumtoa Jaymelody na albamu yake ya Therapy ambayo ilidumu kwa zaidi ya miezi 5. Shout out kwako King Kiba, tunaona mziki mzuri kupitia wewe, lakini comment za watu ni kama vile bado Alikiba amelala, kwa sababu ukiangalia wasanii wanaoongoza kutazamwa Kenya, yeye ni namba 10, amepitwa na wasanii wengi sana wa Tanzania akiwemo Zuchu, akiwemo Diamond Platnumz, akiwemo Rayvanny, akiwemo Harmonize. Yeye ameshika namba 10, lakini namba 1 aliishika Diamond Platnumz. Bado watu hawaoni ukubwa ule wa Alikiba ambao tunaufahamu na tumekuwa tukiufahamu kipindi chote akitupatia mziki mzuri. Na kusomea moja ya comment hapa ikisema hongera kwake, ila nafikiri tunatakiwa kupiga hatua zaidi, msanii atoe album iwe trend Afrika nzima au hata iwe kwenye top 10 ya Afrika. Haya mambo ya trend ya Tanzania tu, sasa tuwaachie hawa kina Marioo, Jaymelody, yani kuna level sasa wasanii wetu wakubwa wanatakiwa kuwa kwenye soko la Afrika. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakiongelea. Tunapomtaja Alikiba na mziki wake tunazungumzia level fulani, sio tu kwamba level yake ingekuwa tu album bora Tanzania. No, ilitakiwa kuingia hata kwenye album bora kwenye 10 bora ya Afrika kutokana na ukubwa wa wasanii wetu ambao wako nao na uwezo mkubwa ambao wako nao. Hayo ni machache kwa leo, lakini unaweza kashusha komenti yako hapo chini ukaongelea wewe unalisemaje Alikiba kwa ukubwa wake na hiki ambacho anakipata anakistahiki au anastahiki kikubwa zaidi ya hiko. Tufuatilie kupitia social platform zetu, subscribe, comment, like kwa ajili ya kupata stori zote za hapa na pale zinazoendelea ndani na nje ya nchi.